Ikiwa leo ni Julai 16 ya mwaka wa 2025, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo tunaenda kujifunza mada inayosema kondoo wa kweli wanamsikia mchungaji wa kweli. Hebu tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Na kushukuru kwa sababu ya ulinzi wako na wema wako wa pekee kwa sisi watoto wako wa kiume na wa kike. Tunasema asante kwa nafasi hii ambayo umetupatia asubuhi ya leo. Kwa namna ambavyo umetupatia nafasi ya kujifunza neno lako tena, jina lako litukuzwe. Pumzi ya uhai na afya njema ambayo umetujalia hadi asubuhi hii ni ushuhuda tosha kwamba unatupenda. Tunalitukuza jina lako kwa namna ambavyo umeendelea kudumu kwa pamoja nasi katika maisha yetu. Nasi tunaomba uwepo wako udumu kwa pamoja nasi wakati wote. Tunapojifunza mada hii siku ya leo, nasi sasa na hata milele. Amina. Kondoo wa kweli wanamsikia mchungaji wa kweli. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ile ya 10 ya 16. Neno la Mungu linasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ukweli unapaswa kuwasilishwa kwa hekima, upole na wema wa Mungu. Unapaswa kutoka kwenye moyo ambao umelainishwa na kufanywa kuwa wenye huruma. Hebu maneno yetu na yawe ya upole tunapotafuta kuongoa roho. Mungu atakuwa hekima kwake yeye atafutaye hekima kutoka kwenye chanzo cha mbinguni. Tunapaswa kutafuta fursa kila upande, tunapaswa kukesha na kuomba na kuwa tayari wakati wote ili kutoa sababu ya tumaini lililo ndani yetu kwa upole na kicho. Tusije tukaivutia isivyofaa nafsi moja ambayo Yesu aliifia. Tunapaswa kudumisha mioyo yetu katika uadilifu kwa Mungu, ili kwamba fursa inapojitokeza tuweze kupata maneno sahihi ya kusema kwa wakati unaofaa. Kama utaichukua hivyo kazi ya Mungu, Roho wa Mungu atakuwa msaidizi wako. Roho Mtakatifu atafanyia kazi maneno yaliyosemwa kwa upendo kwa ajili ya Roho. Ukweli utakuwa na nguvu ihuishayo unapokuwa umesemwa chini ya mvuto wa neema ya Yesu. Mpango wa Mungu unapaswa kuugusa moyo kwanza. Sema ukweli na umruhusu yeye kuendeleza nguvu ya kanuni ya ubadilishaji. Usifanye rejea kwa yale wasemayo wapinzani, bali uruhusu ukweli pekee uendelezwe. Ukweli unaweza kukata haraka. Lifunue neno waziwazi katika ushawishi wake wote. Wakati maonjo yanapozidi karibu nasi, ndivyo ambavyo utengano na umoja vitakapoonekana kati yetu. Baadhi ya wale ambao sasa wako tayari kuchukua silaha za vita katika wakati wa hatari halisi, watadhihirisha kwamba hawajajenga juu ya mwamba huo imara. Watakubali majaribu. Wale ambao wamekuwa na nuru kuu na fursa za thamani, lakini hawakuziboresha, watatoka kwetu kwa visingizio kimoja au kingine. Wakiwa hawajapokea upendo wa kweli, watachukuliwa katika udanganyifu wa adui. Watazisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani na watajitenga na imani. Lakini kwa upande mwingine, wakati dhoruba ya mateso itakapotokea juu yetu, kondoo wa kweli wataisikiliza sauti ya mchungaji wa kweli. Juhudi za kujikana nafsi zitatolewa ili kuokoa waliopotea, na wengi waliotanga mbali na zizi watarejea ili kumfuata mchungaji mkuu. Watu wa Mungu watakusanyika pamoja na kumkabili adui kwa mshikamano. Kwa kuzingatia hatari ya kawaida, ugomvi wa kutaka ukuu utakoma. Hakutakuwa na mabishano juu ya ni nani atahesabiwa kuwa mkuu zaidi.
Hakuna hata mmoja wa waumini wa kweli atayesema, mimi ni wa Paulo na mimi ni wa Apolo na mimi ni wa Kefa. Ushuhuda wa mmoja na wa wote utakuwa, ninashikamana na Kristo, ninafurahi ndani yake kama Mwokozi wangu binafsi. Upendo kwa Yesu na upendo kwa ndugu zetu utashuhudia kwa ulimwengu kwamba tumekuwa pamoja na Yesu na kujifunza kwake. Kisha ujumbe wa malaika yule watatu utakuwa kufikia kwenye kilio kikuu, na dunia yote itaangaziwa na utukufu wa Bwana. Testimonies for the Church, gombo ile la 6, ukurasa wa 400 na 401. Hii ni Julai 16, mada ikisema kondoo wa kweli wanamsikia mchungaji wa kweli. Mwenyezi Mungu atubariki sote na nikutakie wakati mwema. Bwana awe nasi sasa na hata milele.